Alayhi wasallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi.
Allah tumamkarahu ameshadhahiri, nuru ya dhilamu khairul bashari.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi.
Allah atoza Bwana mfano rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Allah yeye ndiye kamba isiyokatika.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Allah haiwi nusura bila kuwegama, tumebashira siku ya Kiyama. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Allah na wazazi wetu Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Allah na mashaka zetu Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allah sala na salamu zende juu lake, Abal Qasimu na jamaa zake. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Allah nakafa sahaba wal tabi'ina nawal ghaiba wal hadhirina. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Allah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallallahu ala Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari kisha kuwa hadhir hapa. Alafu mtu akitaka nimuonyeshe aseme tu nikuonyeshe, utakuwa na uwezo wa kuhimili kumuona, ndo shughuli inaanzia hapo. Sallallahu ala Muhammad. Naam, sasa ratiba yetu inaanza kwa ufunguzi wa Fatiha, na ufunguzi huu ataufanya Shekhe wa kata ya Itilima kwa namna ambavyo Shekhe kisha ninakenishia Shekhe Masanja nakuomba sasa utufungulie Fatiha pamoja na kuongoza dua. Baada ya hapo itafata Qur'an tukufu inshallah.
Haitaki kuhama, ngoja ngoja ngoja, subiri. Isiingie kwenye mtandao yao.
بسم الله الرحمن الرحيم. بنية القبول وتيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير، وبنية صالحة نواها عباد الله الصالحون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وبجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba kwa jaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utugubike kwa rehema yako na huruma yako katika kikao hiki cha kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, ujalie kila yatakayozungumzwa yatuingie na yawe yenye manufaa kwetu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, wewe unajua kipindi tulichokuwa nacho na tunakuelekea katika uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao mara nyingi huja likatokea lolote la kuharibu amani. Ya Rabbi, utulinde na ulinde nchi yetu, lakini pia na umlinde mama yetu Mama Samia Suluhu katika hali yake hii ya uongozi, na ujalie nchi yetu iwe ya amani, endelee kuwa hivi ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kabla ndio utumwa sasa.
Naam, tayari tumefunguliwa hadhara yetu. Naomba niweke jambo moja sawa. Kwa namna ninavyoona wahudhuriaji, na viti vilivyoandaliwa ni vichache. Kwa hivyo watoto wadogo, kwa maana vijana wadogo, upande wa kina baba na upande wa kina mama, wasichana watakavyokuwa wanaingia watu wazima, wewe utaachia kiti alafu utakuja kukaa mbele hapa. Anavyoingia mtu mzima si adabu tukakufata tukakunyanyua ili mtu mzima akae wakati wewe umemuona. Na tayari kwenye hauli kule shekhe kisha tuambia tuwaheshimu wazazi wetu. Sasa hatutopenda kuwa tulirudia hili tangazo, midhali mnajifunza na kupelekeni kwenye bahari 2970. Sisi hatuna kuwa na tabu sisi shekhe. Sisi tayari tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza shekhe wangu. Falyatafadhal mashkura wa maajura.
اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا La ilaha illa Allah. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأبرار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
صدق الله العلي العظيم بلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا من الذاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu, mie mwanzo pale nilisema kwamba yeye kwa kuwa ndo tumemkabidhi nafasi ya kuyastarehesha masikio yetu na kuzituliza nyoyo zetu kwa kisomo kizuri cha Qur'ani, ndo atachagua bahari gani atupeleke. Sasa kwa haraka haraka, dakika moja au nusu dakika, Sheikh Masanja, we ni bingwa sana wa hizi sauti. Hebu kwa haraka haraka Sheikh Masanja niambie kapita bahari gani na bahari gani, nimkaribishe msomaji wa pili.
Mimi naizingatia umbo la swati bayati, nilikuwa makini katika bayati.
Kwa hiyo bayati ndo kapiga sana hapo. La ilaha illa Allah. Asante bwana, asante sana Sheikh Senga. Wallahi Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka. Hiyo Qur'ani ulioiweka hapo na ulioifanya, hata kama ni mtoto lazima asinzie. La ilaha illa Allah. Tumetoka Tabora, na Tabora ukiwa unatokea Misri unakuja kwa meli, unashukia Dar es Salaam, aidha Tanga, kote huko unachukua treni. Dar es Salaam unachukua treni, Tanga unachukua treni, unakuja mpaka Tabora pale. Sasa kuna mahala nataka niwapelekeni. Mimi sijajua kule Qur'ani ilienda na nini. Maanake kule treni haifiki. Ndege ndo uwanja wa ndege umefunguliwa juzi. Tumetoka Tabora ndugu zangu, tunakwenda Kondoa. Mimi najiuliza, au mtume alipita na buraku kule? Maana kule treni haifiki, inaishia Dodoma mjini. At least Sheikh Senga angesema bwana, mimi Tabora pale kidogo masharifu walikuwa wanashuka shuka wanafika wanatusalimia. Lakini kwa kina Sheikh Muhammad Mwiru kule bwana, kule ilibidi kwanza mwatengenezee na magari ya kuwafata mashehe. Sasa Khalifa Isa, Sheikh Khalifa Isa kutoka Kondoa, umesikia mwenzako bahari alizopita, na Profesa juzi kasema hizi sauti zina majibu yake. Sasa najua wewe umekuja na majibu, wallahi, na shekhe atajibiwa vizuri. Karibu. Subiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaekwa kidogo,
Vunja moto na
imewekwa kidogo kwa
kawimbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا، رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا، رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. كل من الصابرين. كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. كل من الصابرين. كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. صدق الله العظيم.
Ninarudi kwa mwalimu wangu Sheikh Masanja, niambie jawabu limetoka au bado?
Alhamdulillah, jawabu limetoka. Ameanza na bayati, akafuatia saba, akarudi katika bayati akamaliza.
Kuna vichaka vya simba vimejificha humo ndani, ukienda ukavichokoza tunajua namna gani watu walivyojaa maarifa. Ndugu zangu, tayari Qur'ani tumeisikia kutoka kwa sisi wa Manyema wa pale Tabora na Kigoma, maana yake kanda ya Ziwa na Magharibi imewakilishwa, na tumesikia Qur'ani kutoka Kondoa kwa Warangi na Wanyaturu na kuendelea, maana yake kanda ya kati pia nayo imewakilishwa. Falillahi alhamdu, wote tumeridhika kwa Qur'ani hii iliyosomwa, na tukikubwa ni kuombea dua, kuombea dua hawa ndugu zetu ambao Allah kawapa nafasi ya kuweza kukisoma kitabu cha Allah kwa namna wanavyokisoma. Nafasi hii sasa ni muda wa kumkaribisha, Sheikh wa mkoa wa Simiyu Sheikh Isa Kwezi ili aweze kuwakaribisha wageni, Ndio nimepewa ratiba hiyo kutoka kwa mwenyekiti. Kwa hivyo bila kuchukua muda, kwa heshima na taadhima, Sheikh, nikuombe ukaribie kuwakaribisha wageni. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa waandishi wa habari mtanitoa roho.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sheikh.
Ndugu Ndugu Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Geita ndugu yetu Alhadi Kabaju, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Tabora na mwenyekiti wa shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania kanda ya Ziwa na Magharibi Sheikh Ramadhani Rashid, Mheshimiwa mhamasishaji sana wa Hija Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kanda ya Ziwa Sheikh Msafiri Kitumbo, Mheshimiwa Katibu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Mwanza Sheikh Othman Masasi, Mheshimiwa Shekhe wa kata ya Butimba Sheikh Musabbah, Mheshimiwa Shekhe wa kata ya Usagara Abu Shamsi, Mheshimiwa afisa habari wa BAKWATA katika wilaya ya Tabora, Mheshimiwa mwenyekiti wa Juvikiba, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Tabora, Mheshimiwa katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Tabora, Waheshimiwa wajumbe wa halmashauri ya mkoa wa Simiyu, lakini Mheshimiwa katibu wa kadhi mkoa wetu wa Simiyu Sheikh Qasim, Mheshimiwa katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Simiyu Bwana Hussein Baruk, Mheshimiwa Shekhe wa kata ya Itilima Shekhe Isa Masanja, waheshimiwa mashehe mbalimbali ambao tumehudhuria katika shughuli hii, miongoni mwao akiwepo Shekhe Burashi, shekhe wa kata ya Lamadi, lakini Shekhe Ali Isa Musa almaarufu kama Nyange Nyange ni miongoni mwa watu waliohudhuria katika shughuli hii. Waheshimiwa waandishi wa habari, ikiwemo mwandishi maarufu kabisa Sky Master Shekhe Zaidi Tambo Chichi kutoka Shinyanga, pia tunatambua uwepo wako. Lakini nitambue wakina mama wa Kiislamu katika mji wetu huu wa Bariadi ambao wamehudhuria, lakini watambue pia wazee na washauri wa shekhe ambao pia wamo ndani ya ukumbi huu, lakini ni watambue pia vijana wetu wa madrasa ya Darul Maarif pale Sima, ambapo leo usiku ndipo kutakuwa na shughuli ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya utambuzi huo, kabla sijatoa neno la makaribisho, nimtambue pia Sheikh Idi Shaban almaarufu kama Anko Idi kutoka Dar es Salaam, ambaye kaja kwa shughuli maalum tu ya usomaji wa Qur'an. Lakini mtambue pia na mwenzie waliyeambatana naye aliyemaliza kusoma Qur'ani hivi sasa, Ustadhi Khalifa Isa. Niwatambue wote kwa pamoja, na nimtambue pia ustadhi wa madrasa ya Markazi Sima Sheikh Isa, na wote ambao yawezekana kwa namna moja ama nyingine sikuweza kukutaja jina, lakini si kwa makusudi, isipokuwa mliomo ukumbini ni wengi, hatuwezi tukataja mmoja baada ya mwingine, tutakuwa tunaita majina badala ya utambulisho. Kwa hiyo nitambue uwepo wenu wote, lakini nitoe neno la makaribisho kiufupi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu Stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake pale atakapokuiteni katika jambo linalokupeni uhai, katika jambo linalokupeni maisha. Miongoni mwa jambo lililotukutanisha hapa si jambo lingine, ni la kuhakikisha tunamtaja kwa wingi, tunamzungumza kwa sana Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hauko katika utaratibu huu wa kuangalia namna gani utakavyomuadhimisha mtume katika sehemu mbalimbali, ukatoa gharama zako, ukatoa nafsi yako na muda wako kwa ajili ya kumuitikia Bwana Mtume, basi wewe huna maisha. Niwakaribisheni sana katika jambo hili ambalo linatupa maisha ya dunia, maisha yetu yawe hai. Baada ya kuzungumza haya, niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ndiyo mwenyekiti wa kikao chetu hiki, kwa kifupi na wakaribisheni sana. Sisi Simiyu siku zote huwa hatuna jambo dogo, ukitupa dogo tunalifanya kuwa kubwa, na ndivyo tulivyofanya. Kwa hiyo nikukaribishe mwenyekiti pamoja na mashehe wenzangu wa mikoa pamoja na mratibu wetu au mratibu wetu wa SHIWAMAT kanda ya Ziwa, Sheikh Msafiri Kitumbo, ili tuweze kuendelea na ratiba. Niwakaribisheni sana na mjisikie mko nyumbani. Simiyu ni kwenu na kwenu ni Simiyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Asante. Asante.
Naam, bila kupoteza muda, naomba kwa ruhusa kutoka kwa mwenyekiti wa SHIWAMAT Sheikh Ramadhani nimkaribishe Sheikh Hassan Musa wa Hanzuruni, mwenyewe tukimfahamu kama Sheikh Kabeke. Tunalo jina lake tunalolijua sisi watu wa mwisho wa reli, nitakwambieni baadaye. Lakini sasa hivi nimsimamishe Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Kabeke mzee wetu, aje aielezee SHIWAMAT ni nini, SHIWAMAT inafanya nini, SHIWAMAT faida yake ni nini. Bila kupoteza muda, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mjumbe wa halmashauri kuu taifa BAKWATA, karibu Sheikh Kabeke kwa ajili ya kuelezea SHIWAMAT.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa huu wa Simiyu, Shekhe Isa Kwezi, Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Geita, Shekhe Haji Yusuf Kabaju, Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya ya Tabora na mwenyekiti wa SHIWAMAT kanda ya Ziwa na Magharibi, Shekhe Ramadhani Rashid, Mheshimiwa Shekhe wetu Shekhe Msafiri bin Maulid Kitumbo, mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga, mhamasishaji wa hija BAKWATA kupitia uteuzi wa Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa viongozi kutoka mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Tabora, waheshimiwa kina baba kwa ujumla wenu, kina mama, waandishi wa habari, waumini wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mkoa huu wa Simiyu katika wilaya yetu hii ya Bariadi, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa kazi na viongozi hapa nieleze kwa ufupi SHIWAMAT ni nini. Maana inawezekana tuko hapa ndani ukumbini, kuna mtu kaja tu kwa mahaba na mapenzi, kaambiwa ni mkutano wa shirikisho la wasoma maulidi, na yeye kwa sababu maulidi ni katika masharabi yake akaona basi ahudhurie. Lakini shekhe mwenyekiti wetu akasema itakuwa jambo jema watu waelezwe, na si kwa faida tu ya wale tuliomo hapa ndani ukumbini, bali kwa faida hata ya wale wanaotufuatilia kupitia vyombo vyetu, vyombo vya habari, mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu mkutano wetu huu uko live kupitia Mufti Issa Shaaban Simba na online zingine naamini ziko hapa ambazo zinapeleka live mkutano huu. Kwa hiyo ni vizuri kabisa watu wakafahamishwa na wakaeleweshwa tunaposema SHIWAMAT maana yake nini. Kabla sijaendelea, naomba wajumbe wa mkutano, nianzie kwa mwenyekiti mwenyewe Sheikh Ramadhani, mwenyeji wetu Sheikh Isa Kwezi, Sheikh Hadi, Sheikh Al-Hadi kutoka Geita, Sheikh Msafiri na viongozi wote mlioko hapa na washiriki wa mkutano, nifikishe shukurani za walezi, mlezi wetu mkuu Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ni mlezi wa SHIWAMAT, mlezi wa shirikisho hili. Mara nyingi amekuwa akitokea kwenye baadhi ya mikutano yetu, lakini kwa mwaka huu kutokana na dhurufu kama mnavyojua alikuwa haji na ametoka tu, kukawa kuna mkutano jana wa rais pale Dodoma, na hivi tunavyozungumza anaelekea Tanga kwenda kufunga ile Tamta Day. Kule Tanga kuna chuo kikubwa ambacho kimetoa msaada mkubwa wa dini ya Kiislamu Afrika, Tanzania na dunia, kwa sababu hata yeye mufti ni khiriji wa hapo kwa Sheikh Muhammad Ayub. Kwa amekwenda kule kwa ajili ya kwenda kuhitimisha shughuli hizo. Kwa hiyo anatoa salamu kwetu. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu atubarikie na kikao kiende vizuri. Salamu za pili za mlezi wetu ndugu yetu akijulikana kwa jina la Mufti wa Kahama, lakini Said Azan au Azan bin Said, ambaye yeye ni mlezi wetu kwa kanda yetu na amechukua dhamana ya kuwa na sisi, na leo ilikuwa tuwe naye hapa, lakini kutokana na dhurufu za kazi, shughuli zake, lakini ratiba zetu zikawa zimegongana, hatukuitoa taarifa vizuri. Tumuombe radhi yeye, lakini pia yeye kutokana na shughuli zake ametupigia simu hapa, katusalimia na amesema salamu zake tuzifikishe kwenu, na yuko pamoja, yuko bega kwa bega na sisi kwenye hichi kinachoendelea. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko aliko shughuli zake ziende vizuri, na yale yote ambayo anayataraji katika moyo wake Mwenyezi Mungu amtimizie. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu muhimu, mkutano wa ada, mkutano wa kikanuni, mkutano wa desturi, mkutano ambao tumeuzoea kwamba SHIWAMAT ni shirikisho la wasoma maulidi Tanzania. Neno SHIWAMAT ni kifupi cha maneno marefu yasemayo shirikisho la wasoma maulidi Tanzania. Kwa kawaida yake mkutano kama huu mkubwa kama huu unafanyika mara moja kwa mwaka, na mkutano hii huwa inazunguka kwenye mikoa. Toka tulivyoanza kwenye kanda yetu ya Ziwa Magharibi. Tumekuwa Mwanza, tumefanya vikao, tukafanya vikao Kagera, kuna wakati tulifanya vikao Nzega, Tabora, tukarudi tukafanya Geita. Baada ya hapo tukaenda tena Tabora mwaka jana, na kikao hichi kinazaliwa na mkutano wa Tabora. Pale ndiyo shekhe akasema nataka mkutano wa SHIWAMAT 2025 ufanyikie Simiyu. Tumuombee Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, siha na uhai mrefu ili aendelee kuitumikia Simiyu. Ni mtu anayeipenda sana. Mazuri mengi anataka yaje Simiyu, kila zuri anataka lije Simiyu. Inshallah Mwenyezi Mungu ayalete yote. Kwa hiyo ukisikia SHIWAMAT maana yake ni shirikisho la wasoma maulidi Tanzania. Shirikisho hili linawaleta watu wote ambao wanakubaliana na dhana nzima ya kumswalia Bwana Mtume kwa kusoma maulidi. Kila asomaye maulidi, hili shirikisho ni lake. Ni kama tunavyosema siku zote, kila Muislamu wa Tanzania ni BAKWATA illa man aba, isipokuwa atakayekataa yeye mwenyewe. Lakini madhali wewe uko Tanzania, basi hili ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na hili ni shirikisho la wasoma maulidi. Kwa hiyo ukiwa na taasisi yako unasoma maulidi, una msikiti wako unasoma maulidi, una hivi na vile, madhali unasoma maulidi, shirikisho hili ni lako. Namna gani wanapatikana viongozi? Viongozi wanakaa kwa mwaka mmoja. Mfano, mwaka jana kijiti kilitoka Geita kikaletwa Tabora, na atakabidhiwa shekhe hapa, atakayeamuliwa kuwa ndio mwenyekiti wetu, akapewa Tabora. Na pale Tabora bakti ikamwangukia ndugu yangu mwenyekiti wangu hapa Sheikh Ramadhan Rashid, Sheikh wa wilaya Tabora mjini, yeye ndo akawa kiongozi wetu kwa mwaka mzima wa 2024, yani 1446 kwa kalenda ya Kiislamu. Sasa kikao pale kinapofanyika ndipo anapokwenda kupatikana mwenyekiti mwingine. Kwa leo 1447 mwenyekiti atatoka mkoa wa Simiyu. Kwa tunatarajia sekretarieti itakaa itaamua. Ule Geita shehe wa mkoa yeye asema nafasi hiyo ni yangu, lakini nampa shekhe wangu wa wilaya ya Chato, akawa Sheikh Abdurrahman. Kwa sababu mambo mengi, shughuli nyingi. Lakini Tabora pia Sheikh Mavumbi akasema akae Sheikh Ramadhan Rashid. Na leo tuko hapa Simiyu, mwenye jambo lake ni Sheikh Isa Kwezi, lakini anaweza akaamua vyovyote atakavyoona inafaa. Kwa hiyo usimamaji wangu hapa mbele yenu ni kuwaeleza SHIWAMAT ni nini na imetoka wapi SHIWAMAT. Naomba hapa ndo mnielewe kwa makini kidogo. SHIWAMAT inatokana na jambo lenyewe linaloitwa Maulid. Tumezaliwa au tumezawa tunakuta kuna kitu kinaitwa Maulid. Kila mfungo sita tunasherehekea Maulid. Si tukakaa baadhi yetu tukatafakari, tukasema jambo kubwa kama hili ambalo linawakusanya watu kwa maelfu, kwa mamia, kwa maelfu. Kuna mahala pengine duniani wanakusanyika malaki kwenye maulidi. Fuatilia ile Rabiul Awwal, fuatilia maulidi za Indonesia, fuatilia maulidi za Masri, fuatilia maulidi za Yaman, ni watu kwa malaki. Sisi Tanzania tunacho chombo chetu kinaitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Alhamdulillah, kinasimamia jambo hili vizuri sana, na tunaipongeza BAKWATA kwa namna ambavyo iligaragara serikalini, na tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali ombi hilo. Hata leo maulidi katika nchi yetu ya Tanzania ni siku ya sikukuu, ni holiday, jambo ambalo halipo kwenye ukanda wote huu, si Kenya, si Burundi, si Rwanda, si Kongo, si Mozambique, si Malawi, si Zambia, si Zimbabwe. Ukanda wote huu sidhani kama iko nchi ambayo Siku ya Maulidi, siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawaendi kazini. Hata wakaulizwa mbona leo kwenda kazini? Sikwenda kazini kwa sababu leo ni Maulidi Day. Leo ni siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya ukombozi. Kwa hiyo kwa uzito wa maulidi, jambo lilivyo kubwa, maulidi ndiyo jambo pekee watu wanakusanywa wakati mwingine bila kadi za mkononi. Ukisikia tu kuna maulidi mahala, mtu unakwenda. Na ukenda pale maulidini hauombi ile nini, coupon. Kuna baadhi ya vikao ukienda lazima uwe na coupon ili ule. Sisi maulidini pale kanuni yetu ni ile ile, wa aulama wa at'ama wa samahu Muhammad. Yaani kupiga mchele ni jambo la kawaida tu maulidini, wala hamna kuzuiliwa. Mswaleni Mtume. Sasa jambo kubwa kama hili kwa nini liwe halina utaratibu? Lakini ikaingia kitu kingine, tukaanza kuchekwa kwamba sisi wasoma maulidi kazi yetu kula wali tu. Tunakula wali, tukishakula wali tunasambaa. Hatuna tunachokifanya. Ukitaka maendeleo kwenye Uislamu utayakuta kwenye madhehebu zingine au watu wengine wenye manhaji zingine, lakini kwa wasoma maulidi haukuti maendeleo. Tatu, sababu ile tusukuma nyingine ni ile hali ya maulidi zenyewe, namna zinavyoendeshwa. Unaweza kukuta maulidi yanasababisha mpaka swala kutoswaliwa. Watu wanaenda maulidini, maulidi yanaanza saa 3, lakini maulidi hayo yanamalizika saa 9 usiku. Na watu wakitoka maulidini wanakwenda zao kulala. Waliosema wanampenda Mtume saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 wote wamelala. Ule mzigo wa Mtume ambao ni swala 5, tena swala yenyewe muhimu ya alfajiri wameiacha, wameenda zao kulala. Tukasema hapana, jambo kama hili kwa uzito wake lazima liwekewe utaratibu, liwekewe mikakati. Yaani hii maulidi kiwe ni chombo ambacho kitatusukuma. Maulidi leo inakusanya watu. Hapa tulipo tuko watu wa aina mbalimbali. Hapa kuna mashehe, kuna watu wamesoma elimu ya sekula vizuri, kuna watu wako serikalini, kuna watu wako kwenye vyama vya siasa, kuna watu wako kwenye mashirika. Tuko hapa kwenye mkutano huu. Ni mtaji mkubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtami'u ummati ala dhalal, ummati Muhammad hauwezi kukusanyika alafu pasiwe na faida. Mkusanyiko wowote wa ummati Muhammad lazima una tija, una faida. Iweje sisi tunakusanyika watu 3000 wamekusanyika kwenye maulidi alafu wanaondoka pale hakuna jambo? Watu 2000 wamekusanyika kwenye maulidi wakiondoka pale hakuna jambo. Sisi tukaanzisha utaratibu na kauli mbiu maarufu, tukasema sasa ni maulidi na maendeleo. Kwa hiyo katika mazingira hayo tukaona iko haja ya kuwa na shirikisho ambayo litakuwa linatukusanya pamoja, linatuleta pamoja, tunapanga ratiba. Lakini jambo nyingine lilikuwa jambo la ratiba. Maana maulidi wakati mwingine mtu anaishi ikimpendeza tu kapata hela zake anasema mwaka huu na mimi nitasoma maulidi. Na wakati akisema anasoma maulidi, tarehe hiyo anayotaka yeye kusoma, Sheikh Kwezi ashaiweka ndio tarehe ya maulidi yake kwa miaka 10. Lakini inategemea kama ana hali nzuri ya kiuchumi na nini, anamshawishi Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani ataacha kwenda kwenye maulidi ya ada ya siku zote, ataenda kwenye maulidi ya mlipuko. Tukasema kwa nini sasa tuwe na utaratibu huu? Hichi kitu kikubwa lazima kiwekewe utaratibu, lazima kiwekewe mambo ambayo yatafanya kiheshimike. Kwa hiyo tuna zaidi ya miaka 6 7 sasa mpaka 10 inaenda, tukaanzisha chombo hichi kinaitwa Shiwamat. Tulikianza 2004 kama sikukosea, 2005 ikawa rasmi, tukafanya kule Kagera, tukaanza ndio tukaanza kuja hivi mpaka leo ni 2025. Huu ni nadhani mkutano wa 10. Tunakutana hapa mkutano wa 10 na faida yake imeonekana. Tulitafakari vitu vingi ikiwemo hiyo ratiba, lakini tulitafakari mawaidha yanayotolewa kwenye maulidi. Watu wamekusanyika, watu wameandaa gharama zao, halafu hakuna mawaidha maalum yanayokuja kutolewa. Anaweza akaja shehe pale akawa tu bingwa wa kuchekesha, akaja akawachekesha watu tu, lakini anaweza akaja shekhe akaongea masaa 3. Tukasema hapana, yani hichi chombo lazima kiwekewe utaratibu. Ikiwezekana tuwe na mada maalumu, tuwe na kauli mbiu, kwamba mfano maulidi za mwaka huu, kwa sababu ukichukua maulidi ndio mikusanyiko mingi katika Uislamu. Mfano sisi pale Mwanza peke yetu Sheikh Masasi huko hapa, mwaka jana tumesoma maulidi ngapi? 215. Mwaka jana Mwanza peke yake tumesoma maulidi 215. Sikwambii Simiyu wamesoma ngapi? Sikwambii Shinyanga wamesoma ngapi? Sikwambii Kagera wamesoma ngapi? Sikwambii Geita wamesoma ngapi? Sikwambii Mara wamesoma wapi? Ukanda huu wamekusanyika Waislamu kusoma maulidi. Leo Sheikh Msafiri Kitumbo ameanzisha kitu ambacho ni uswa, kinaigwa sasa. Yeye ana maulidi kila siku ya Jumapili, sio tu mfungo sita, toka mwezi Muharram kama huu mpaka Dhulhijja. Kila Jumapili kunasoma maulidi. Hii mikusanyiko inatunufaisha nini? Unapowaleta hawa watu hapa unakuja kuambia nini? Mnaenda maulidini pale, inategemea shehe ameamkaje. Anaweza akaja pale akaja kuzungumzia mambo ya wanawake tu. Hey, watu wanacheka. Anazungumzia tu mambo ya ndoa, wakati mwingine kuchekesha. Mwingine anaweza akaja akazungumzia hivi. Yaani almuhimu hakuna kitu ambacho kinacho tu directive, kinachotuongoza. Tukasema ikiwezekana basi tuwe na shirikisho ambalo litatoa dira. Mfano tunaweza tukaamua maulidi za mwaka huu tuwe na mada tano muhimu ambazo mtu akihudhuria maulidi Simiyu, kama akusikia mada hii atasikia mada hii. Mfano leo tuna shida kubwa ya maadili, mmomonyoko wa maadili mkubwa katika jamii yetu, malezi. Tuna shida ya amani. Mfano leo tuko kwenye kipindi cha chaguzi hichi, vijana hawa wana muhemko. Je, maulidi zimetumikaje kuneutralize hali, kueleza umuhimu wa amani, umuhimu wa umoja, umuhimu wa mshikamano? Leo baadhi ya vijana hawataki kufanya kazi, wanachagua kazi. Maulidi zimetumika. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa kazi zake kwenye maulidi tunakusanyika wakati mwingine ni kueleza tu uzuri wa Mtume. Alikuwa anatoa nuru, meno yake alikuwa na mwanya, alikuwa mazuri, anatakiwa ajulikane, lakini yako mambo aliyokuja nayo Mtume. Mtume amewataka watu wafanye kazi, Mtume kahimiza kilimo, Mtume kahimiza ufugaji, Mtume kahimiza mambo ya madini, Mtume kahimiza umoja, Mtume kahimiza mshikamano. Kwa ikawa sisi lazima tuwe na chombo ambacho kitatuelekeza hizi hutuba ziendane na uhalisia. Kwa sababu wazee wetu walifanya kwa kiwango chao, na sisi ambao ndio tunasimamia dini kwa sasa tunatakiwa tusimame kwenye kiwango chetu na kwa hali tulionayo. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aqilu man arafa zamanahu, mtu mwenye akili ni yule anayejua muda aliomo. Maulidi, mnaandaa maulidi ya milioni 40. Mnaandaa maulidi ya milioni 40. Lakini kupitia maulidi hiyo, je, shule mnayo? Je, mna kituo cha afya? Je, mna rest house? Ambao leo hata mashehe wa mikoa tumekuja tufikie hapo basi. Kuna ubaya gani tukiwa na Maulid House? Kwamba hii ni nyumba imetengenezwa na wasoma maulidi wa kanda nzima, lakini tumeijenga Simiyu. Kanda nzima ya Ziwa Magharibi tunajenga Simiyu, ili mashehe wakija hapo wafikie kwenye nyumba yao. Lakini leo tunafikia mahotelini. Ashakum, unaenda kwenye hoteli wakati mwingine ni jana tu kuna mtu alipumzika pale, wewe shekhe na uradi na kila kitu, unaenda unaona garagara kwenye godoro hilo hilo. Walio wangu mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo sasa lazima tufike mahala twendeni kidogo kidogo, lakini tuondoe unyonge wa aina hii. Lakini hizi maulidi zimefikia mahala zinautukanisha Uislamu. Maustadhi wanaandaa maulidi au mashekhe au madrasa au kina mama wanawapa watoto wa madrasa vikaratasi wapite madukani wanachangisha. Ukienda pale mtoto akichangisha, akishachangisha hela, wakati anatoka sasa unaona akili yao wali tu, ona wanavyosumbua watoto. Hivi hakuna mkakati wa kuzisoma hizi maulidi? Kwani lazima tusome maulidi kila siku na wali? Hatuwezi kusoma maulidi ya chai? Hatuwezi kusoma maulidi ya kahawa? Kwani hoja yetu ni kumswalia Mtume? Hivi ukisema sallallahu alayhi Allahumma salli wa sallim alayhi, umepata thawabu au hujapata? Tumetembea katika nchi mbalimbali. Ukienda tu Kenya hapa Mombasa, iko maulidi, unaambiwa hii maulidi kahawa, hii maulidi ya chai, hapa tu Mamburui, Malindi, Lamu, Zanzibar. Je, maulidi, kwa sababu watu wanapenda maulidi na maulidi yana siri. Sasa maulidi ni mambo ya Mtume na Mtume ana siri zake. Unaweza ukaomba watu wanataka kujenga msikiti wasikupe mchango, Lakini kuambia napeni wasoma maulidi wakafanyaje? Wakakupa. Sasa kwa nini tusitumie maulidi kujenga huo msikiti? Kwa nini tusitumie maulidi kujenga shule? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya harakati hizi manufaa ni makubwa sana. Hivi tunavyozungumza Simiyu hapa, kupitia maulidi yako mambo makubwa yamefanyika. Kupitia maulidi, Sheikh anaweza kaeleza ikimpendeza. Sisi Mwanza kupitia maulidi mambo makubwa yamefanyika. Tunajenga vituo vya afya 7. 100,000 kinaitwa Ilemela, hatujakipa jina, tunakiita jina la wilaya, kimemalizika. Na alikuja rais akatupa milioni 100 wasoma maulidi. Kwa tunatoka leo barabarani tumechangamka, hatuna unyonge, mtume tunamswalia, mchele tunakula na maendeleo tunafanya. Mnaonaje hapo? Hapo vipi? Hatuwezi kuwa watu wa kuchekwa, alafu sisi ndo zama zetu sisi. Yaani sisi tutaondoka alafu tutatajwa. Hapa Mwanza shehe mkuu alikuwa nani? Hassan Kabeke. Hapa nani Simiyu alikuwa nani? Isa Kwezi. Hapa Geita alikuwa nani? Sheikh Kabaju. Sheikh Kabaju leo anajenga, anasoma maulidi, lakini ukienda pale kuna msikiti wa ghorofa 3. Ghorofa. Ametuheshimisha, Mungu ambarikie na amuhifadhi. Na maulidi ya mtume anasomwa. Kwa hiyo tunataka maulidi iwe chachu ya maendeleo, isiwe maulidi za aibu. Hapo nyuma maulidi zilitumika wakati mwingine mashehe kulumbana. Shehe anakuwa na ugomvi na shehe mwenzie. Ukiwaita kwenye maulidi, wewe mwenye maulidi unajuta. Kwa nini mwakaribisha wa mashehe? Kwa sababu wanakuja pale ndio wanakuja kuadhiriana. Huyu ataonyesha elimu ya huyu isipofaa, huyu hajui, huyu anajua. Badala ya watu kuwa wameenda kwenye maulidi wapate msamaha wa Mungu, wapate salatu ala nabii zile, waondokewe na shida. Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Ukimswalia mtume ni istighfari. Istighfari faida yake ni watu kupata hela, kupata riziki, kuondoka na matatizo, kupona magonjwa. Leo tunaenda maulidini, ni sehemu za kwenda kuangalia shehe gani leo atamrudi mwenzie, shehe gani atamsambaza mwenyewe, akamsambua leo. Tukasema hatuwezi kuendelea kuwa na maulidi za hivi. Sasa ni maulidi, tunataka tuchunge muda wa swala. Maulidi yaanze labda saa 3, na maulidi zimegawanyika. Kuna maulidi za watu wa muridi, hizo huwezi kuziwia, sababu wale watu wa muridi wana utaratibu mzuri. Wakishaingia maulidini ile baada ya Isha, wao inapigwa maulidi mpaka saa 7, inaanza dhikiri mpaka alfajiri, na wanaswali hapo hapo. Lakini hatuwezi kuwa na maulidi za aibu. Mnaenda kwenye maulidi, mkimaliza maulidi mnasambaa, hamswali. Sasa wapenzi gani wa mtume ambao hawaswali? Kwa hiyo kwa kifupi, mwenyekiti amenitaka nieleze kwa nini Shiwamati, ni nini Shiwamati, Lakini pia nimeligusia jambo la ratiba ambayo leo mtazisikia ratiba hapa. Lengo letu, mfano unaona raha ilivyo leo, mashehe wa mikoa mitatu wako hapa. Shekhe wa Tabora yuko hapa, Shekhe wa Shinyanga yuko hapa, Sheikh Msafiri ni mwenyekiti wa Jikusuta Shinyanga yuko hapa, Sheikh Ramadhani mwenyekiti ni shekhe wa wilaya Tabora yuko hapa, Sheikh Hassan Kabeke anayeongea shekhe wa mkoa wa Mwanza yuko hapa, Shekhe wa Geita Sheikh Hadi Kabaju yuko hapa, Sheikh Isa Kwezi. Unaona fahari ya hiki kikao kilivyo kizito, kilivyopendeza. Mtu anataka pia maulidi yake mashekhe wahudhurie. Sasa ikiwa mmegonganisha ratiba, hawa mashekhe simtawatia lawamani bure tu. Utaona shehe fulani, mimi kwenye hadhara yangu wa haji anabagua, anapendelea. Kwa hiyo hili tukasema Shiwamati ni kitu ambacho kitatutengenezea udugu na urafiki na mapenzi baina yetu. Lakini ndani ya maulidi tukasema Shiwamati isimamie watangazaji, kwa sababu kuna wakati mwingine watangazaji wanatuvuruga. Mtangazaji kama hivi alivyofanya mtangazaji wangu hapa, hii sawa, hii sawa, hii namuunga mkono, lakini yeye mwenyewe ingekuwa yeye ndio angeanza kusema huyo msomaji kapita na Hawande, kaita kapita Gilka, alafu akatokea Sika, na alipotokea Sika wakati anakuja akadondokea kwenye bayati akamaliza. Wewe umeshatutangazia shughuli yako, wewe ni kutuambia anayekuja fulani, anayefuata fulani. Hii mitiririko yote ya Gilka ya nini? Au mtangazaji shekhe anatoa mawaidha, akishatoa mawaidha yeye anasimama anaanza kuyasherehesha mawaidha ya shekhe aliyotoa. Shekhe leo ametueleza, na hapa aliposema anaingiza aya, akimaliza aya anasema hapa ilikuwa inaingia nahau, Kuna kitu kinaitwa inna, ni harfu taukidi. Hii, yani sasa yule mtangazaji anaanza kuyafanyia taaliki mawaidha ya shekhe. Huu sio utaratibu. Mtangazaji, wewe jukumu lako ni kusema hivi, sasa anakuja Sheikh Kwezi, sasa anakuja mbwembwe za nini? Mbwembwe ukichukua muda anayoharibu mtangazaji, unachukua zaidi ya nusu saa. Shughuli ni ya masaa matatu tena ya usiku. Kuna baadhi ya watu hawaendi maulidini kwa mambo kama hayo. Lakini kuna mambo ya kaswida. Kaswida hawa watoto wetu wanatunga kaswida mwaka mzima, anajiandaa na maulidi. Tunaweza tukapanga kupitia Shiwamat kwamba maulidi haya wasome, zisome kaswida tatu, sio lazima zisome kaswida zote. Au tunaweza tukaweka utaratibu. Kule Dar es Salaam wana utaratibu, ndani ya kipindi kile cha maulidi ya ile milango minne inasoma kaswida moja au mbili, au anasoma mwenyeji. Baada ya hapo wenyewe vijana wa kule Dar es Salaam wanasema tunabaki tunauana, wanabaki wanauana mpaka saa 10 usiku. Watu wengine walioweza kuhudhuria wamehudhuria maulidi na wamerudi majumbani kwao, na kesho kaenda kazini. Tuifanye maulidi kuwa ni kitu ambacho mtu anakipenda. Na tulipoanzisha huo utaratibu kupitia Shiwamat, tumeanza kuona watu wanarudi kwenye maulidi, kina mama walikuwa hawezi kwenda maulidini wanakwenda, wafanyabiashara unaona wanakuja, na wengine wanasema kabisa sasa mmeyapanga maulidi vizuri. Na maulidi tukubaliane kwamba zina tofauti. Mfano ukisoma ile maulidi ya Sumtu Durar, maulidi ya Habshi, yenyewe izidi masaa mawili. Maulidi zenye tabu kidogo ni hizi zetu za Barzanji, ambazo zile sasa mtu anaambiwa soma mlango. Sheikh Masasi anainuka na beti 18 kwanza. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Lakini mfano kama hiyo sasa ukishapiga ile beti zile 18 tu, uso wa mtume ulikuwa unang'ara sana, sallallahu alaihi, na watu wakaenda wakachomeka zile ahmar, zile za Msimbazi zile zikachomekwa, ndio shekha anazidi kabisa, ya Allah ya Allah ya Allah. Watu saa nyingine hata ile atiri yenyewe haisomwi tena. Sasa tukasema lazima tuwekane sawa. Kuna maulidi wanasema Sheikh Masasi hiyo piga hiyo leo tufurahishe, anaipiga na mnaweza mkiweka nje ya ratiba. Sasa maulidi ni ibada, ni kitendo cha kumswalia mtume. Mfano si maulidi zetu naitaka hiyo, mimi kama mimi napenda ambaye Sheikh Masasi gonga hii, anagonga, lakini lazima nizingatie na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yako mambo mengi yaliyotusukuma kuwa na chombo hichi kinachoitwa Shiwamat. Sasa shekhe wa mkoa wa shekhe wa wilaya Tabora amenitaka nieleze kwa nini Shiwamat na kwa nini tukaanzisha, na kwa ufupi ni kwamba tunachotaka sasa na kumuomba yeye shekhe wakati atapokabidhi kijiti yule ajaye sasa aamke zaidi. Tabora iliamka zaidi ikatusimamia vizuri, sasa Simiyu nayo itusimamie vizuri kwenye kanda yetu. Tusisubiri tuwe na mkutano mmoja tu wa Shiwamat mwaka kwa mwaka. Ifike mahala sasa tuwe na makongamano. Mfano wa watangazaji wetu tunawajua, tuwaite tuwape somo. Mfano maulidi haziripotiwi. Mfano hizi maulidi zinaweza zikatengenezewa andiko kwamba kwa mwaka tuna mikusanyiko 300, tukaenda kuiona tume ya kudhibiti ukimwi. Ye tume tumekuja sisi tuna mikusanyiko 300, tutawaleta watu pale. Kwa nini msitupe dakika 5 mkawa mnakuja kusemea habari ya ukimwi? Tuna magonjwa ya saratani, tunaweza kwenda kwenye wizara ya afya tukazungumza nao, wakaja wakatusaidia, na wakati mwingine wakasapoti baadhi ya mambo. Maulidi hichi ni chombo kikubwa sana, kikitumika vizuri kitatuvusha. Tunataka siku moja tubaini tuone magari yanapita maulidi hayo. Tukikaa hivi tunaona nyumba imeandikwa Maulidi House, kama ambavyo wazee wetu walituachia misikiti, walituachia viwanja, na sisi tukiondoka tu tumeacha jambo. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kwa hiyo shekhe, kama nitakuwa nimeweza kuelezea vizuri ulivyotaka mwenyekiti wangu, ni hiyo. Hayo ndio aliyofanya sisi kutusukuma tuanzishe kota na irejesha kwake, lakini nawaombeni sana kwa unyenyekevu nyote mliohudhuria hapa, jioneni ni jambo lenu na ni jambo lenu. Ikifika mahala mkatakiwa kutoa michango na mawazo, msiache kutoa. Na wale ambao watake kuwa viongozi waendelee kutulea, kutusaidia na kuzifanya hizi madrasa zianzishe maulidi. Hii mikusanyiko ina kheri kubwa kabisa, na hasa hata kwenye habari ya amani ya nchi. Amani ya nchi hii maulidi hii Shiwamat shirikisho letu linaweza kusaidia pakubwa kwenye kutunza amani ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakusanyika, na watu wakikusanyika waambiwe maneno yanayoweza kuponya nyoyo zao. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsante.
Mimi nafikiri mpaka hapo, hata tukisema kikao tukifungie hapa, hakuna atakayekuwa anaswali kwamba SHIWAMAT ni nini, inafanya nini na ina lengo gani, si ndivyo? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mimi nilitaka kupata sapoti ya maneno nilikuwa nikisema kwamba hata kikao kikiishia hapa, yani mwenyekiti akasema jamani, navunja sasa katiba na kiuka, mimi ndo naendelea kwamba sasa ugomvi yeye na Sheikh Msafiri ukaendelea. Kuna ambaye atakuwa hajui SHIWAMAT ni nini? Yupo. Naamini sote kwa namna ambavyo Sheikh Kabeke katuelezea namna ambavyo SHIWAMAT imekuja kuamsha hamasa ya wasoma maulidi, malengo ya wasoma maulidi, mwitikio wa wasoma maulidi. Kila mmoja naamini tayari ameelewa SHIWAMAT malengo yake ni nini. Tunakushukuru Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuwekea wewe na jopo lako, na kama yupo ambaye anakisaidia hicho kichwa kukaa vizuri katika hali hiyo, basi Mwenyezi Mungu amdumishe sana huyo. Umesikia madini hayo? Mmesikia vizuri? So hivyo tu. Ni hatari, yaani huo ni mgodi. Ukiambiwa bana anza kuchimba mpaka miaka 100, ndio naambia bana sasa hapa umechimba kilomita 2 tu, ni mgodi. Kwa hiyo tuutumie vizuri ndugu zangu, hasa wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, ili tuweze kunufaika. Na tunaona falillahi alhamdu, sote ni mashahidi kwamba mikoa yetu sasa imeanza kuamka, maendeleo yanaonekana na yanapatikana kupitia maulidi hizi na kupitia vikao vya Waislamu. Kwa mujibu wa ratiba, ni taarifa fupi ya kikao kilichopita, na nafasi hii naomba nimkaribishe katibu wa BAKWATA wilaya ya Tabora, naye aje atupe taarifa fupi ya kikao kilichopita, na baada yake ni kasda itakayoletwa na vijana wa Darul Maarif kutoka Sima. Alafu tutaendelea na utaratibu. Kwa hiyo isifike muda wa kasida mkasema bado, akimaliza tu katibu mnakiamsha. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Waheshimiwa wageni waalikwa, viongozi wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ifuatayo ni taarifa ya utendaji ya SHIWAMAT kanda ya Ziwa na Magharibi kwa mwaka 2024 na mwaka 2025. Awali ya yote, kila sifa njema na shukurani zinamstahiki Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu ambaye ametuwezesha leo kukutana katika mkutano mkuu wa Shirikisho la Wasoma Maulidi Tanzania SHIWAMAT katika mkoa wa Simiyu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie mkutano huu umalizike kwa salama na amani, na maazimio yatakayotokana na mkutano mkuu yaweze kuwa ni chachu ya kuendeleza shirikisho letu na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Waheshimiwa wageni waalikwa, awali ya yote tunatanguliza shukurani za dhati kwa viongozi wa juu wa SHIWAMAT kwa kuleta mkutano mkuu katika mkoa wa Tabora ambao ulifanyika mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika ukumbi wa Tabora Rest House uliopo kata ya Malolo wilaya ya Tabora mjini. Mkutano huo ulihudhuriwa na wajumbe wasiopungua 100, miongoni mwao wakiwemo viongozi wa taasisi mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wa Tabora kama mkoa wa Katavi, Shinyanga, Simiyu na Mwanza. Pia katika mkutano huo alichaguliwa mwenyekiti mpya wa SHIWAMAT kanda ya Ziwa na Magharibi, Sheikh Ramadhan Rashid bin Juma, ambaye pia ni Sheikh wa wilaya ya Tabora na katibu wa Umoja wa Masheikh wa wilaya Tanzania, ili aiongoze SHIWAMAT Kwa kipindi cha mwaka mmoja, akichukua kijiti kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti kipindi hicho Sheikh Abdurrahman kutoka Geita. Aidha, katika mkutano huo waliteuliwa wajumbe wa kamati kuu tendaji ya SHIWAMAT. Ifahamike kuwa mkutano huo ulijadili mambo mbalimbali yanayohusiana na uendeshaji bora wa maulidi zetu na ulitoka na maazimio yafuatayo. Moja, mkutano mkuu wa SHIWAMAT wa mwaka 2025 kufanyika mkoani Simiyu. Mbili, kamati tendaji ifanye mchakato wa usajili pamoja na kufungua account bank. Tatu, kuhakikisha utaratibu wa uhamisho wa umiliki ardhi iliyotolewa wakfu kwa ajili ya SHIWAMAT unafanyika mapema. Nne, kutekeleza maazimio yaliyoazimiwa katika mkutano uliofanyika mnamo tarehe 5 mwezi wa 8 2025 mkoani Geita. Tano, kuandaa na kufuata ratiba za maulidi zinazohusiana na SHIWAMAT. Sita, kuhakikisha maulidi zetu zinafanyika kwa viwango vitakavyokubalika na wote, hususan kwa kuzingatia muda wa swala, usomaji wa kaswida na mawaidha. Saba, kuratibu mashindano ya Qur'ani kikanda na kufanyika kwa kiwango cha juu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa SHIWAMAT kwa kushirikiana na kamati tendaji walitoa ahadi kwa wajumbe wa mkutano kuwa watajitahidi kadri ya uwezo wao kusimamia na kutekeleza maazimio hayo. Baada ya kikao hicho, katibu wa SHIWAMAT kanda ya Ziwa na Magharibi ndugu Absalim S. Mbwambo alianza kuweka mpango wa utekelezaji wa maazimio hayo, na wakati akiwa katika utekelezaji wa majukumu yake, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani mkubwa wa maradhi ambayo yamemchukua kipindi chote cha uongozi wake na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Ndugu wageni waalikwa, licha ya kuugua kwa katibu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa masuala yote ya SHIWAMAT kanda ya Ziwa na Magharibi, mwenyekiti wa SHIWAMAT kwa kushirikiana na wajumbe wa kamati tendaji waliendelea na utekelezaji wa baadhi ya majukumu ya SHIWAMAT kama ifuatavyo. Moja, kufuatilia kiwanja kilichotolewa wakfu na muumini mmoja aitwaye ndugu Shaabani Yahya Suleiman chenye ukubwa wa ujazo wa kati medium density ambacho kinapatikana eneo la Mawiti, kata ya Malolo, Tabora Manispaa, kwa lengo la kujenga nyumba itakayojulikana kama Maulidi House. Na jambo hili la utoaji wa wakfu wa kiwanja hicho uliwasilishwa katika mkutano mkuu uliopita akiwa sambamba na ndugu zake, na mpaka sasa tayari makabidhiano ya awali yamefanyika, ila kwa sasa jambo hili lipo kwa mwanasheria kwa ajili ya kuandaa mkataba wa makabidhiano utakaotambulika kisheria. Kukamilika kwa mkataba huo kutasaidia mchakato wa uhamisho wa umiliki ardhi hapo baadaye kutoka kwa mtoaji wakfu kwenda SHIWAMAT, na gharama husika kwa ajili ya kukamilisha mchakato huo inahitajika shilingi 200,000. Na ili kuhakikisha uhamisho na umiliki unafanikiwa kwa haraka kutoka kwa mtoa wakfu ambaye ndiye anatambulika kama mmiliki wa kiwanja, basi inahitajika suala la usajili wa SHIWAMAT lifanyike kwa haraka. Aidha, kuna muumini mwingine naye ameamua kuungana katika kheri kwa kutoa wakfu eneo lake lililopo wilayani Sikonge mkoani Tabora kwa ajili ya SHIWAMAT, na tayari hatua ya kulitembelea imekwisha fanyika. Pili, mwenyekiti wa SHIWAMAT amefanikiwa kukaa na taasisi mbalimbali za mkoa wa Tabora ili kuratibu na kuelimisha mifumo ya uendeshaji na usomaji maulidi zetu kama namna ambavyo maazimio ya SHIWAMAT yalivyoelekeza. Tatu, mwenyekiti wa SHIWAMAT kwa kushirikiana na waratibu na baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ya SHIWAMAT wamekuwa wakiwakilisha SHIWAMAT katika maulidi mbalimbali zinazofanyika katika kanda ya Ziwa na Magharibi kama Singida, Geita, Shinyanga, Kigoma, Katavi, Tanga pamoja na maeneo mengine. Nne, kutoa maelekezo kwa kila maulidi inaposomwa iache athari ya maendeleo katika eneo husika. Tano, ili kuboresha mahusiano zaidi, mwenyekiti wa SHIWAMAT amekuwa akiwakilisha shirikisho hili katika mialiko ya shughuli mbalimbali za kiserikali na kijamii. Ndugu wageni waalikwa, kama si changamoto iliyojitokeza, uongozi wa SHIWAMAT ungeliweza kusimamia utekelezwaji wa baadhi ya maazimio kwa kiwango cha juu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa SHIWAMAT pamoja na kamati tendaji, tunatoa shukrani za dhati kwa kuaminiwa katika uongozi wa mwaka mmoja, Na tulitamani tuongezewe muda ili tuweze kukamilisha baadhi ya majukumu tuliyoagizwa, lakini huu ndio utaratibu uliokubaliwa kwa sasa. Kila mkoa mwenyeji wa mkutano utatoa mwenyekiti ambaye ataongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hivyo kwa muktadha huo, hatuna budi kuridhia na kukubali kuachia kijiti kwenda kwa kiongozi mwingine atakayechaguliwa. Hitimisho. Tunamalizia kwa kutoa ushauri kuwa muda wa uongozi kwa mwaka mmoja ni kipindi kifupi sana. Hivyo ikiwapendeza wajumbe wa mkutano huu mkuu, walau iwe kwa miaka mitatu, ili kutoa nafasi kwa viongozi kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi zaidi, na itasaidia zaidi kukabiliana na baadhi ya changamoto zitakazojitokeza katika kipindi hicho na kupata nafasi ya kutafuta njia mbadala. Na tunawaombea kheri na taufiki uongozi utakaoingia madarakani uweze kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa. Tunautakia kheri na baraka mkutano huu na uongozi utakaoingia madaraka. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume
Allahumma salli
sallu ala habibikum.
Allahumma salli wa sallim.
Asante sana, asante sana. Asante.
Tunashukuru
Asante.
Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Tabora, Tabora mjini. Yaani vitu vimenyoka kabisa, vitu vipo kwenye mstari. Maiki. Haya, Darul Maarif ni muda wenu wa kuwapa watu burudani na sallallahu ala Muhammad.
ما